Naam, leo uko nami David John Massoro nikiweka sauti katika maneno mazuri kabisa yaliyoandikwa na Kelvin John, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania. Hakika kijana huyu amekuwa akiandika makala mbalimbali na makala ambazo zinagusa mioyo ya watu na zinabadilisha maisha yao. Na leo unaenda kusikiliza makala hii nzuri kabisa iliyoandikwa na kijana huyu, inayoenda kwa jina la Kuza Thamani Yako. Wow. Na tumaini leo kila mmoja atajua namna ambavyo thamani yake inaweza kukua. Mwanafilosofia René Descartes anasema, reading good books is like holding a conversation with the finest man of the past centuries. Naam, hii ni kweli hasa. Ndio maana kupitia kusoma neno la Mungu, yaani Biblia pekee, tunaongea na Mungu moja kwa moja. Tunamsikiliza Baba na Mungu wetu akitupatia maelekezo ya msingi, maonyo, ahadi, faraja na vingine vingi ambavyo hata nikitaja mpaka jioni sitavimaliza. Unajua, chakula kizuri kwa ajili ya mwili ni kama usomaji tu, usomaji mzuri. Unajua, usomaji mzuri kwa ajili ya akili unafanya akili inakuwa na afya na inaepukana na utapia mlo wa akili. Unajua, wakati mwingine tunapata shida kwa sababu hatujui, na hatujui kwa sababu hatuna maarifa wala taarifa sahihi. Na hatuna maarifa maana ubongo hatuulishi kile kinachostahili. Mara nyingi unacholisha akili yako ndicho kitakachotoka kwako. Akili inalishwa na vile tunavyovisoma na kuangalia mara kwa mara. Nyerere hakuwa nabii kama wengi wanavyofikiri, ila uwezo wake wa kupambanua mambo ni kwa sababu alikuwa ni msomaji mzuri. Karibu tuwe pamoja katika makala yetu siku ya leo, tuweze kulisha ubongo kile kilicho bora kabisa. Moja ya watu wanaopendwa na kuheshimika katika ulimwengu huu ni pamoja na rais wa zamani wa Cuba Fidel Castro na rais wa Tanzania Mwalimu JK Nyerere. Natumaini wote mnaofahamu hawa. Castro alikuwa na uwezo wa kutoa hotuba kwa masaa 4 mfululizo na asichoshe mtu. Can you imagine? Nyerere vile vile ukisikiliza hotuba yake ni kana kwamba kaitoa jana tu. Ni watu wenye mvuto na ushawishi mkubwa, na kila mtu alipenda kusikiliza busara zao. Katika maisha kuna tofauti kubwa sana baina ya wanadamu wenyewe, na tofauti hizi zinatokana na ushawishi uliopo baina yetu. Yaani wapo ambao ushawishi wao ni mkubwa, lakini wapo ambao ushawishi wao ni wa kawaida, lakini pia wapo ambao hawana ushawishi kabisa. Hivi unafikiri kwa nini watu wanalipa pesa kwenda kumuona na kumsikiliza binadamu mwenzao? Wakati mwingine maneno ambayo tunalipa kwenda kuyasikiliza ni yale ambayo tunaambiwa na wazazi wetu, walimu wetu, marafiki zetu, wachungaji na hata wenzi wetu wa karibu kabisa, na wanatuambia kila siku. Tofauti iliyopo hapo ni thamani ya hawa watu. Badala ya kulaumu kwa nini wanakutenga, jiulize una nini cha kuongeza kwao. Yaani una thamani gani ya kuwafanya wafungamane na wewe? Maana mara nyingi watu hukusanyika sehemu ambapo wana uhakika wa kupata kitu kipya. Wakikosa kwako, hakika utawaona. Ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Biblia imejaribu kutuambia hivyo. Ukisoma Mathayo 24 mstari wa 8 utaliona hilo. Bwana Yesu alilisema. Kuna wakati wakiongea wanalipwa. Unajua ni watu gani hao? Hao ni watu wenye uwezo wa kutoa vitu vizuri, wa kutoa kitu kipya. Wakati wakiongea wao hulipwa.
Lakini pia kuna wakati ambapo kuna watu wakiongea wanatozwa fine. Hawa ni watu ambao wakiongea hawatoi, yani hakuna kitu cha msingi wanachoongea, hakuna kitu chenye mvuto wanachoongea, wala hakuna kitu kitakachomfanya mtu awasikilize kwa umakini, au wanaongea kuharibu kabisa. Hawa wanatozwa fine. Na kuna watu wakiongea watu wanakusanyika, lakini kuna watu wakiongea watu wanatawanyika. Kitu cha msingi ni hiki: watapata nini kwako ndio kitakachovuta kwamba wakusanyike au watawanyike. Ni thamani ulionayo wewe itakayokutangaza na kuamua gharama yako. Maana tabia ya maisha ni kumlipa kila mtu sawa na thamani yake halisi. Ili mkutano uwe na wahudhuriaji wengi, haina haja ya kupita kila nyumba na kuwahonga au kuwapa hela kufanya chochote kile. Cha msingi sema tu nani atakuwepo kwenye mkutano wako, kisha endelea na maandalizi. Lazima watakuja kwa sababu wanajua yule anayekuja atatoa kitu cha msingi, kitu chenye thamani, na yeye tayari ana thamani. Kwa hivyo watu watakuja wengi. Unajua kuna watu thamani yao ni kubwa mno kiasi kwamba kuwaona hadi uwe na connection, yani uwe na namna fulani hivi ambayo itafanya uweze kuwaona kirahisi. Ila kuna watu thamani yao ni ya kawaida kiasi kwamba muda wowote unaonana naye, yani na kuongea naye tena kwa ratiba yako mwenyewe. Haihitaji ya kupangia ratiba, unapanga ratiba mwenyewe. Imesemwa thamani ya mwanadamu haipimwi kwa wingi wa miaka aliyoishi duniani, bali hupimwa kwa namna alivyogusa maisha ya wengine na namna ambavyo amebadilisha maisha ya wengine. Kwa hiyo jiulize, ni nini umeongeza kwa watu wanaokuzunguka? Umewagusa kwa namna gani? Ndilo swali la kujiuliza kila siku. Kama huwagusi kwa namna yoyote, basi wewe thamani yako itakuwa ya kawaida sana. Ukitegemea huruma, siku zote utaona wanadamu wote ni wabaya na dunia yote imeoza, na wakati huo wengine wanaona wale binadamu unaoona wewe ni wabaya, wao wanaona kwao ni fursa. Kwa hivyo badala ya kulalamika, watumie wanadamu hawa wa dunia hii kuongeza thamani yako, maana ndiyo mtaji. Ndio maana leo kuna watu wakitoweka, dunia yote inatambua na inaomboleza. Watu wanakusanyika barabarani walau kupunga hata mkono wa kwaheri. Thamani yao inaamua nini jamii ifanye hata baada ya wao kutoweka. Sikia, fanya hivi, wape watu wasichokuwa nacho, wajulishe wasichokijua, kuwa na taarifa ambazo wao hawana, kuwa na ujuzi ambao wao hawana, kuwa na maarifa mengi ambayo wao hawana. Lazima watakufata tu, maana information is power, wazungu wanasema. With shoes one can walk on thorns, akiwa na maana kuwa kama una maarifa, ujuzi na taarifa, utapita popote, utaitwa popote na utaheshimika popote. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya makala hii ya Kuza Thamani Yako. Usikose sehemu ya pili ukiwa nami David John Massoro, nikiweka sauti katika maandishi haya ya busara yenye kubadilisha maisha yaliyoandikwa na Kelvin John. Karibu, asante. Bye.